Ndugu zangu wa mawasiliano, na wasalimu tena, tumsifu Yesu Kristo. Nawashukuru kwa kujitokeza kwa swala hili linalomhusu Mwadhama Cardinal Rugambwa aliyekuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam. Naomba mniruhusu nianze kudokeza kwamba Cardinal Rugambwa alizaliwa tarehe ya 12 mwezi wa 7 mwaka 1912. Alipewa upadrisho tarehe ya 12 mwezi wa 12 mwaka 1943 na aliteuliwa baadaye kuwa askofu mwaka 1950. Alipewa hadhi ya ukardinali tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 1960 na aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam mwaka 1968. Ameliongoza jimbo kuu la Dar es Salaam kuanzia mwaka huo wa 68 mpaka mwaka wa 1992. Huyu ndiye tunayemwenzi au tunayependa kumkumbuka. Tunamkumbuka kama askofu wetu, lakini pia tunatambua kwamba alikuwa na upekee wake. Yeye alikuwa ni Mwafrika wa kwanza kuteuliwa kuwa kardinali, na kwa sababu hiyo tunamkumbuka na kumwombea kama mwana wa Tanzania na mwana wa bara la Afrika ambaye alipeperusha bendera ya uinjilishaji katika kanisa la Afrika na kanisa la ulimwengu. Sisi tunaomkumbuka tunaenzi mambo mbalimbali aliyoyatekeleza au kuyaanzisha, lakini kwa namna ya pekee naomba niitaje hospitali inayobeba jina lake, yaani hospitali ya Cardinal Rugambwa Ukonga. Yako mengi yanayomhusu yeye, lakini hospitali ya Rugambwa imependa kila mwaka iwe inaadhimisha sikukuu au siku ya kumkumbuka Cardinal Rugambwa na kuyaenzi yale aliyoyatekeleza. Tunapoyaenzi hivyo, tunaendelea kumwombea, lakini pia tunataka kuwahamasisha watu waweze wakakuza moyo wa majitoleo, waweze wakashikamana na hospitali yetu ya Rugambwa, hasa katika kipindi hiki ambapo tumekuwa na changamoto mbalimbali ikiwepo changamoto ya COVID-19. Tunapopambana na changamoto hizi, tunahitaji mshikamano mpana wa wana kanisa wote, lakini pia wa watu wote wenye mapenzi mema. Tunapenda kutumia fursa hii ya kumwenzi Cardinal Rugambwa kuinadi au kuitangaza hospitali kwa jamii na kwa Watanzania kwa ujumla, tukitambua kwamba pamoja na huduma nyingine ambazo zinatolewa pale, pia kuna mkakati wa kuwahudumia watu wanaohitaji kusafisha figo.
Hilo ni jambo ambalo limekuwa likitendeka tayari kuanzia mwaka jana na linaendelea vizuri. Watu mbalimbali wenye changamoto wanakaribishwa wafike pale waweze wakapata huduma. Wakati huu wa kujiandaa kwa maadhimisho ya siku ya kumwenzi Cardinal Rugambwa, iko mikakati ya kuandaa kijitabu ambacho kitakuwa ni cha historia yake. Kitabu hicho tunatarajia kitazinduliwa na kupatikana kwa watumiaji mbalimbali siku tutakapoadhimisha siku ya Rugambwa, tarehe 12 ya mwezi Julai. Lakini tunapokuwa tukielekea kwenye maadhimisho haya ya tarehe 12, kuna mambo ambayo yanatarajiwa yafanyike. Kwanza, tarehe 10 na 11 mwezi Julai kutakuwa na matembezi ya hisani ambayo yataanzia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere eneo la Kipawa kuelekea kule Ukonga. Pili, hospitali ya Rugambwa itatoa huduma za afya kwa ajili ya wanajamii mbalimbali wanaozihitaji. Tunawakaribisha wale wote ambao wanahitaji kupimwa au kuhudumiwa kuhusu afya zao wajitokeze pale Rugambwa katika siku hizo zinazotangulia maadhimisho ya Rugambwa Day. Kama nilivyokwisha kudokeza hapo awali, kilele cha maadhimisho ya siku ya Rugambwa kitakuwa tarehe ya 12 mwezi Julai pale pale kwenye hospitali ya Ukonga, hospitali ya Rugambwa. Litaadhimishwa misa takatifu, lakini pia kutakuwa na shughuli nyingine mbalimbali ambazo zitawashirikisha wanajamii Wakristo na wasio Wakristo. Tunatarajia kwamba mgeni rasmi sikukuu au siku hiyo ya Rugambwa atakuwa ni mkurugenzi wa sekta binafsi Tanzania PSPF, ndugu Francis Nanai. Napenda tumshukuru ndugu Nanai kwa kuridhia kuwa mgeni rasmi, na tunawakaribisha Watanzania na watu wote wenye mapenzi mema wanaopenda kumwenzi na kumfahamu zaidi Cardinal Rugambwa wafike na kushirikiana nasi. Napenda niwatakie wingi wa neema na baraka. Karibuni sana.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.